Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetangaza rasmi leo Februari 28 mwaka 2018 ya kwamba ni marufuku kwa vyombo vya habari nchini kupiga nyimbo 13 za Bongofleva ambazo mamlaka hiyo imedai kuwa nyimbo hizo hazina maadili. Taarifa ambayo imetolewa na mamlaka hiyo inaeleza kuwa ilipokea orodha ya nyimbo hizo kutoka kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, ambapo limeeleza kuwa nyimbo hizo ni kinyume na maadili na kanuni za huduma ya utangazaji, yani ile ya kimaudhui ya mwaka 2005. Baadhi ya nyimbo zilizofungiwa ni pamoja na wimbo wa Waka Waka, Haleluya, zote ni za Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, lakini pia wimbo wa Kibamia wa kwake Roma Mkatoliki, Hainaga Ushemeji wa Amani Hamisi maarufu kama Man Fongo, lakini wimbo mwingine ni Nimevurugwa wa kwake Snura Mushi maarufu kama Snura, pamoja na nyimbo wa Pale Kati Patamu wa kwake Emmanuel Erbariki aka Nay wa Mitego, wimbo wa Hainaga Ushemeji wa mtu mzima Man Fongo na yenyewe umefungiwa kwa jina maarufu anafahamika kama Amani Hamisi, lakini I'm Sorry JK wimbo wa mtu mzima Nikki Mbishi na wenyewe umefungiwa. Wimbo wa Chura wa Snura pia na wenyewe umeingia kwenye list ya nyimbo ambazo zimefungiwa. Wimbo wa Uzuri Wako wa kwake Juma Jux umefungiwa na wenyewe, lakini pia na Mpapapa wa Gigy Money umeingia kwenye listi au orodha ya nyimbo ambazo zimepigwa marufuku. Lakini pia na Mpaga wimbo wa kwake Barnaba Boy na wenyewe umeingia kwenye listi, wakati Marcus wimbo wa Nay wa Mitego ukiwa umeingia kwenye listi ya nyimbo ambazo zimepigwa marufuku. Hizo ni nyimbo ambazo 13 ambazo mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imetangaza kuzifungia rasmi siku ya leo Februari 28. Kwa stori kali kama hizi, endelea kututembelea kwenye peji zetu za Facebook na Instagram ambazo zinatumia jina moja tu la Millard Ayo, lakini fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Nimekwambia ukiweka pale kwenye kikengele tiki au ukibonyeza kile kikengele, habari hizi zitakufikia kwa kupata notification na utakuwa wa kwanza kabisa. Mimi ninayezungumza ni Vido, yani Vido KX inakuwa Vidox. Salute sana.